Hayo imebainika katika hafla ya uwasilishwaji wa taarifa ya ushirika wa wanawake ZATUC UWAZA SACCOS iliyofanyika katika ukumbi wa mkutano ZATUC Kikwajuni. Katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar ZATUC ndugu Hamis Mwinyi Mohamed, ambaye ndiye mlezi wa SACCOS hiyo, amesema ni vyema wanawake wakawa na umoja na kujitafutia maendeleo wenyewe bila kuwa tegemezi.
Kutatua baadhi ya changamoto za wanawake waliomo katika vyama vya wafanyakazi, hasa za kiuchumi, lakini kujenga pia umoja wao. Mimi mwenyewe niliomba sana niwe mwanachama wa UWAZA.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo ambaye ni mwakilishi wa jimbo la Wingwi Pemba, Mheshimiwa Said Omar Abdallah, amewasisitiza kuwa kitu kimoja katika swala la kujikwamua kiuchumi na kujiunga katika SACCOS ambazo tayari zinatambulika kisheria ili kuondokana na migogoro ndani ya SACCOS zao.
Lakini jumuiya hizi mara nyingi huwa zinaundwa, zinaendelea kwa mikopo. Nyingi tu zinaendelezwa ni mikopo kutoka katika mabenki tofauti.
Mapema akisoma risala ya ushirika huo, ndugu Fatma Juma Ramadhani amesema baada ya mafanikio wanayopata katika SACCOS yao, lakini wanakabiliwa na changamoto pamoja na vitendea kazi.
Ambapo changamoto hiyo tumeshindwa kuitatua kwa muda mrefu kutokana na ukosefu wa fedha.
UWAZA SACCOS imeanzishwa mwaka 2007 na ina jumla ya wanachama 62. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.